Rudia tena kwa Kikelewe tuweze kusikia, uwaambie watu waende viwanja vya Furahisha kupima afya zao.
Kubagambira abantu boona baze mu biwanja bya Furahisha kupima afya zao.
Tukugambira
watu wote
waende afya zao ndani ya viwanja vya Furahisha jamani.
Hongera sana Mama Stani.
Mama Stani, asante.
Asante sana, mchukue na mtoto pale.
Haya.
Ni siku nyingine tena ya kampeni ya kuhamasisha jamii ya wakazi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi kwenda kupima afya zao ili kupata kujua wamesimama wapi katika afya. Mabalozi wa Furaha Yangu wamefanya jitihada za kupita maeneo mbalimbali ya vitongoji vya wilaya za mkoa wa Mwanza ndani ya Nyamagana na Ilemela kutoa elimu kwa wananchi mlango kwa mlango, mtaa kwa mtaa. Na hapa ni katika kituo cha mabasi cha Buzuruga ambapo humu kuna wachuuzi, wapiga debe, madereva na wasafiri, nalo gumzo limenoga.
Ukimwi haupimwi kwa kuangalia, unajificha hata baada ya miaka na miaka.
Mama yeye nikienda kupima mimi kama Masai napata ukimwi.
Hata Haupati bwana wewe. Haupati.
Mimi si nakwambia mama yeye.
Hata kupima
Sasa mimi Masai
kama mimi nimepima. Najua afya yangu. Umeelewa? Naishi kwa furaha. Na majibu ni siri yako. Umwambie mtu yoyote yule.
Na wao watoi siri.
Labda wewe upende tu.
Wako labda au kama
Ndio maana naambiwa kama una mke,
Ngoja nikwambie.
Unapata wote ushauri kutoka kwa daktari kama hujaambukizwa,
Yaani kwa ushauri wangu dada, huduma ingekuja hapa tulipo, maana hapa ndio eneo la tukio. Hapa yani Furahisha ni mbali, huwezi kumtoa hapa mtu anapiga debe anatafuta buku yake aje Furahisha. Yani hiyo ni ndoto wewe umetufikishia, lakini wengi hapa ni wasafiri, lakini sisi tunaofanya kazi hapa tuletee huduma hapa.
Afya yangu kwamba mimi ni mwathirika ndio.
Dakika mbili mbele wewe. Unamaliza dakika ngapi?
Sababu nakula.
Kwanza nguo sasa hivi umevaa nguo 10 Huko
Dawa yenyewe ya bure. Dawa yenyewe ya gharama, lakini mimi sinunui dawa.
Wewe
napewa na serikali ya bure.
Wewe keusi.
Kwanza
Keusi, lakini umepima?
Mimi nishapima.
Uko vizuri?
Niko vibaya lakini naishi kwa matumaini kwa sababu gani?
Ndio hivyo, kumbe tushawishi na sisi tukapime.
Najua napewa dawa ya serikali, dawa ya serikali ni gharama kubwa.
Watupime kama wewe umepima umejua kumbe wewe ni mgonjwa. Tushawishi na sisi tukapime.
Ndio maana naambia watakapokuja hapa wengi watakimbia kwa sababu hapa mtaona hadharani, lakini kule ni mbali. Watu tutaenda kule, tutashawishika, tutaenda kule, tutapima tupate afya yetu.
Uko sawa. Kumbe wewe, kumbe tushawishi na sisi tukapime tukaangalia afya zetu.
Ni hivi hapa Buzuruga tuko wengi. Ila wengi wanakunywa madawa kwa kujificha, wanaenda kule wanachukulia madirishani, lakini mimi
Wewe dawa zako unakunywa hadharani, watu wanakuona.
Nakunywa hadharani kwa sababu mimi nishakadhibitisha mpaka saa hizi dawa hizi hapa Hizi hapa nilipo na amoxicillin natumia hii hapa ajili ya kikohozi, na hichi hapa kidonge kingine cha kikohozi kinapooza, na bado kuna vidonge vile vya kutumia kifua kikuu na dawa kuu nazo.
Ziko wapi hapo tuone? Ziko wapi? Na kwa nini bado unakunywa pombe?
Nani?
Wewe.
Mimi sinywi pombe.
Hunywi pombe?
Nakula matunda, nakula matunda, nakula matunda, nakula chakula.
Tunataka unachokiongea hapa kiwe cha sahihi. Haunywi pombe?
Nayo sinywi.
Haunywi pombe na uhakika? Hebu mthibitishie huyu
Pombe unakunywa.
Sawa, si hapa.
Hata sasa hivi inaonekana umekunywa. Hata sasa hivi unaonekana umekunywa.
Kwa sababu mimi mnasema na ukimwi, ni kweli na ukimwi.
Jumamosi hii ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2018 tunakutana katika viwanja vya Furahisha hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kupata elimu, hali kadhalika kujua mpango mzima na kama vipi basi tunakwenda kupima.
Sogea karibu sio barabarani sasa. Anaitwa Maono Ndevu Mbili. Angalia hiyo sasa. Sogea huku, sogea barabarani, sogea basi. Sogea, sogea barabarani, sogea huku. Inaweza kawa mke wako ana maambukizi ya VVU, lakini Kwa nini wanaume tusiende kupima VVU?
Lakini wewe unavyo. Hakikisha unapata nafasi ya kwenda kupima wewe mwanaume, kwa maana mwanaume ndiye baba wa familia na kichwa cha familia. Kama mwanaume na kama baba na Kama kichwa cha familia, mimi natamani muwe watu wa kwanza kabisa kwenda kupima VVU na magonjwa mengine mengi.
Na Watanzania, huduma ni bure Natakiwa mfanyiwe kitu gani na serikali yetu?
kabisa. Jamani, kwa kuonyesha ni jinsi gani Wizara ya Afya inawajali wa Tanzania, tumewatembelea wakazi wa Mwanza, nanyi mnapata nafasi ya kupima magonjwa mbalimbali kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi ya tarehe 21.
Huduma ni bure pasipo malipo yoyote.
Hakikisha unakwenda pale na kutambua afya yako.
Unajua leo hii wewe unajiona una afya njema, lakini la asha, kumbe una magonjwa mengi katika mwili wako.
ndio, ndio, Huwezi kujitambua kwa kujitazama kwa macho. Hakikisha unakwenda kupima pale na kujua afya yako bure kabisa. Bure.
Tunasema
furaha yangu,
pima, jitambue, ishi.
Ntondo tulezindua kampeni ya furaha pima wikashe, alafu ilanjatilo saa 2 mpaka saa 12 ya mende.
Ili jamaa linakandamiza kinyama. Tumemwelewa, si ndio? Lazima unajua.
Mimi nampa zawadi aise.
Safi sana.
Nataka afanane na mimi.
Safi sana.
Nataka afanane na mimi.
Patia zawadi namna hiyo. Kuanzia sasa hivi kama bado hujajitambua afya yako na wahi pale furahisha. Haina kuchelewa hiyo.